Mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni kata ya Mtonya iliyopo tarafa Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Na hapo unapoona hivi sasa ni mstahiki meya wa manispaa Mtwara Mikindani, lakini pia ni diwani wa kata hii ya Mtonya, ambapo leo hii amekabidhi vifaa mbalimbali vya shule kwa wanafunzi wa shule ya msingi Singino iliyopo tarafa hii ya Mikindani, hapa hapa halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Moja ya vifaa ambavyo vimekabidhiwa na mstahiki meya ni pamoja na begi, viatu kwa ajili ya wanafunzi, sare za shule, viti maalum kwa ajili ya wanafunzi darasa la awali, pamoja na sukari kwa ajili ya walimu wa shule hiyo. Hii ni ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuwashika mkono wazazi ili sasa kuweza kuwapunguza gharama za kununua vifaa vya shule kwa watoto wao. Mara baada hapo, mstahiki meya pia alipata nafasi ya kuzungumza na wazazi hao, na kubwa zaidi pia amewasihi kuhakikisha basi wanasimamia elimu ili wanafunzi hao waweze kufikia malengo ambayo wameyapanga.
Tambua watoto ambao tunahitajika tuwashike mkono ili nao wafurahie kukaa shuleni kama watoto wengine. Nilimwagiza mtendaji kupitia mwalimu aniratibie watoto wale ambao wanaona kwamba wana uhitaji wa kuwashika sisi mkono. Jambo lile walilifanya na tukakubaliana kwamba siku hii ya leo basi tutumie muda huu tukutane ili nije niwape kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia kunipa. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa ya kukutana na watoto wangu wapendwa, lakini pia ninayo furaha ya kukutana na wazazi wa watoto hawa pamoja na timu ya uongozi na utendaji. Mimi kama diwani wa kata natambua ninalo jukumu la kufuatilia kila sekta. Pale ambapo naona kidogo hapajakaa sawa, basi nahangaika ili kuona kwamba tunakwenda sambamba. Kwa hiyo kwa kupitia shule yetu ya msingi Singino tunao watoto wenye uhitaji ambao leo nimefurahi kukutana nao na nitamani tukae kwa muda mrefu tule pamoja tunywe pamoja, lakini kwa kuwa leo ni siku ya kikao cha baraza nimeshindwa hivyo. Kwa hiyo natumia muda huu mfupi angalau kuwasalimia, lakini pia kuwapa kile ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwapa watoto. Kwa hiyo wazazi nimewaita ili tuje tushirikiane katika hili, lakini nitoe maagizo mawili matatu kulingana na watoto hawa. Watoto hawa ni sawa na watoto wengine, wanahitaji huduma za kimsingi. Ili ambalo mimi nalifanya, nahitaji wazazi tuungane mkono. Tunatambua elimu ndio msingi wa maisha. Watoto hawa wote wana akili timamu na wanaweza wakasoma baadaye wakawa watendaji wazuri kwenye serikali au wakawa viongozi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunawagusa kwenye mahitaji yao muhimu. Najua serikali kwa nafasi yake inawajibika kutengeneza miundombinu wezeshi ya kujifunza, lakini pia na ya kufundishia, lakini imeleta walimu na vitu vyote. Lakini sisi kama wazazi tunalo jukumu sasa la kuiunga mkono serikali kwa kutimiza yale ambayo yamebaki kama vifaa vya shuleni, lakini kubwa kuliko watoto hawa wanapokuwa shuleni wanahitaji wapate chakula ili waweze kupokea vizuri masomo wanayoyafundisha. Najua tunao changamoto kubwa ya kimaisha, lakini nawaombeni na nitoe rai kwa wazazi wa watoto hawa na watoto wengine. Uwepo wa chakula kwa mtoto shuleni ni kitu ambacho kinamhamasisha mtoto kusoma vizuri na kuhudhuria vizuri shuleni. Kwa hiyo nawaomba sana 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 wazazi wenzangu, tunajua watoto wanapokuwa nyumbani mchana tunapata nao chakula pamoja. Sasa tuchukue nafasi ile ile ambayo mtoto alitakiwa ale nyumbani, basi alichokitakiwa kula nyumbani tukipeleke shuleni ili mtoto apate chakula mchana na hatimaye mtoto wetu aweze kusoma vizuri. Vinginevyo mimi nawashukuru sana sana sana. Naomba tuwalee watoto hawa kwa kuwahimiza shuleni, wasiwe watoro. Serikali inajitahidi kutaka watoto hawa wasome. Kwa hiyo na sisi wazazi tujitahidi kuwasimamia watoto hawa waende shuleni, lakini hata wanapokuwa nyumbani tujitahidi kuwalea vizuri, kwa maana ya kuwazuia kwenda kwenye michezo ambayo hawastahili kuiona, kama kwenye rusha roho, vigodoro, kuangalia TV, michezo ambayo haistahili mpaka usiku, wanachelewa kulala, wanashindwa kupokea kile ambacho walimu shuleni wanawasomesha. Kwa hiyo naomba sana kundi hili la watoto na watoto wengine tushikamane kulilea vizuri. Mimi kama diwani wao nitajitahidi kwa hali na mali, kile ambacho nitakuwa ninakiweza basi tutakuwa tunaitana ili tuweze kuwashika mkono watoto hawa na watoto wasome vizuri. Watoto oye! Watoto safi! Basi mimi bila kupoteza wakati niwashukuru sana na nitumie nafasi hii kuwakabidhi kile ambacho nimewaandalia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lakini baadhi ya wazazi na walezi wamepata nafasi pia kuzungumza, huku wakitoa pongezi na shukrani zao za dhati kwa mstahiki meya kwa kile ambacho amekifanya juu ya kuwashika mkono wa kutoa vifaa vya shule kwa wanafunzi wa shule ya msingi Singino.
Kwa jina naitwa Amina Hassani.
Mzazi wa mwanafunzi Nasra Ahmadi anayesoma darasa la 6 shule ya msingi Singino. Tumeondoa tu gharama nyingi tu, mtusaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada wake.
Kwa majina naitwa Asha Salumu Mkopoka, mkazi wa Mtonya. Mwanafunzi wangu anasoma darasa la 7, anaitwa Tatu Ismaili Kimti. Shukuru kwa kweli wanatusaidia. Kwa hiyo tunaomba waendelee hivyo hivyo kutusaidia kwa sababu ndo kama hivyo, watoto wenyewe ndo kama hivyo, tunajua hali zenyewe jinsi zilivyo. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru msaada wenu.
Kwa majina naitwa Athumani Ali Mzigo, ni mwenyekiti wa mtaa Mtonya A. Na tunashukuru hapa leo kulikuwa na tukio zuri tu ambalo limetokea la mheshimiwa kutoa vifaa vya wanafunzi shule ya msingi Singino. Tunashukuru kwamba kata yetu na msaada uliofanyika, tunamshukuru Mungu, Mungu amwezeshe ili azidi kumpa imani na nguvu ili apate kusaidia kwa wanafunzi wa kata yetu.
Naam, tumefika tamati ya taarifa hii. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na comment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Faruk Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye.